Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali ametoa jumla ya hati za ukaguzi 548, ambapo kati ya hati hizo hati 531 ni safi sawa na asilimia 97. Hayo yamebainishwa na Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali Profesa Mussa Juma Assad wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake kuhusu ripoti ya Mdhibiti Mkuu wa Hesabu za Serikali kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2018.
Hati tulizotoa mwaka huu ni 548. 548, kwa hiyo ndio 100%. Hati zinazoridhisha katika hizi zilikuwa ni 531. 531 chini ya 548 ni 97%. Kwa hiyo kwa ujumla tunafikiri kwamba ubora wa hati unaongezeka mwaka hadi mwaka. Serikali kuu zilikuwa ni hizo nilisema mimi kwamba 241, 234 ndizo zinazoridhisha, kwa hiyo ni 97%. Mashirika ya umma ni 122 jumla ya hati zinazoridhisha 121. Kwa hiyo 121 chini ya 122 ndio walikuwa wanapata 99%, 99%. Serikali za mitaa ni hati 185, 176 zinaridhisha, kwa hiyo hiyo ni 95%. Kwa hiyo namba moja ni mashirika ya umma, namba mbili ni serikali kuu na namba tatu ni serikali za mitaa. Kwa hayo ndio mazungumzo ya ubora wa hati ambazo tumezitoa mwaka 2018.
Aidha, Profesa Assad amesema deni la taifa ni stahimilivu kutokana na serikali kuwa na vigezo vya kukopesheka licha ya ongezeko la deni kutoka trilioni 46.08 lililoripotiwa tarehe 30 Juni 2017 mpaka trilioni 50.92 kufikia tarehe 30 Juni mwaka jana.
Kuna mchanganuo wa deni la serikali na tumeona vile vile limeongezeka, kuna sababu za kuongezeka, na kwa kweli ukisoma au utapata ripoti kama deni ni himilivu au si himilivu. Kimsingi deni ni himilivu, kimsingi deni ni himilivu, na upimaji wake ni ule wa GDP to debt to GDP ratio, ndio unatumika debt to GDP ratio. Sasa ninyi waandishi wa habari kasomeni